Asante kwa kuendelea kuifuatilia Kifanga TV. Kwa wale ambao ndo kwanza mnakutana na YouTube channel hii, naomba subscribe hapo chini, weka notification on ili uwe wa kwanza kupata taarifa zote zinazopandishwa kupitia Kifanga TV. Jana tulianza rasmi story ya Furaha Chengula na ametueleza vizuri sana, na kama ndo kwanza unakutana na story hii, basi unaweza ukagusa neno Kifanga TV hapo chini ili uingie kwenye wall yetu na kwenda kutazama hiyo episode ya kwanza kabisa ya Furaha Chengula. Sasa leo tunaendelea. Jana tuliishia Furaha anatuelezea mume wake aliamua kutembea na mdogo wake kabisa mpaka kuzaa naye mtoto, lakini pia kuna mambo mengi ambayo aliyaeleza. Leo tunakwenda kuendelea kupata mwendelezo ile story ya Furaha Chengula na visa vingi alivyokutana navyo kwenye ndoa yake. Oi, hivi unajua Furaha Chengula mume wake alimsababisha aende jela? Endelea kusikiliza kisa hiki, unajua utapata utamu mkubwa kweli kweli. Mimi naitwa Gami D, Gami the Doctor. Tuendelee na namba 2.
Ila tulivyoendelea kuhangaika, basi akaja akawa ametafuta kwanza na mdogo wangu kabla hapo ya kuzaa, akawa ametafuta mdogo wangu ambaye tumetofautiana baba. Babu yetu ni mmoja, bibi naye tumetofautiana. Akawa amezaa naye Huyo mume wangu.
Huyo mume wako sasa. Akazaa na mdogo wako.
Yule bahati mbaya Mungu yule mtoto hakuishi, akawa amekufa. Tuliendelea kuishi, nikaamua mimi kumsamehe tu, yakawa yameisha. Tukaendelea kuishi, tukaendelea kupambana.
Ongeza sauti kidogo.
Tukiendelea kupambana, tulivyoendelea kupambana baadaye tukaja tukafyatua tofali zilizo nyingi za milango 8. Tukawa tumechoma, tukawa tumezichoma. Ila sasa pale tunapoendelea kuishi, shida iliyokuwepo kile kibanda ni kila mwaka ilikuwa ni tunalima tunajaza, tunalima tunajazia mle, tunalima tunajazia mle. Sasa mimi nikawa napata shida, hiki duka mbona kila mwaka tunajazia na hakuna malengo mengine tunayoenda nayo. Baada ya muda nikaja ndio tukiwa tunaendelea kuhangaika kupambana, nikawa mimi sina ile na ile. Kuna mama mmoja wa umri mkubwa sana, akawa tunamtumia kazi zetu za shambani, akaja akawa mjamzito. Nikakuta tu anamwalika siku moja aje atusaidie kupalilia. Basi tukaenda shambani tukapalilia, tukarudi. Nikawa tu naona watu wanasema mafumbo mafumbo, wanafika kibandani mle tupo wote wanaongea mafumbo, mimi hata sielewi. Baadaye nikaanza kumuuliza, wewe haya maneno vipi, mbona wanaongea hivi? Kuna nini ulichokifanya? Akasema hakipo. Basi haya maneno tu ya uzushi tu. Nikawa nambembeleza mume wangu, wewe ongea tu. Akawa anakataa. Ongea kama kuna kitu ambacho kipo umekifanya, ili kama kuna uwezekano, kuna uwezekano mimi wa kurekebisha matumizi ili kuangalia na milango hii mingine ambako umekosea huko nje, tukawa tunafanya. Lakini sio mimi nikawa natumia hela kiasi kikubwa alafu tena kuna hela nyingine inatoka. Akawa amenikatalia kata kata ya kwamba mimi hayo ni maneno tu anazungumza. Basi mimi nikamwambia haya ulisemalo lipo, kama alipo linakuja.
Maneno ambayo yalikuwa yanazungumzwa ni maneno kuhusiana na huyo mama alikuwa anawasaidia kulima kwamba ujauzito ni wa mume wako au
ndio kuonekana ujauzito huo ni wa mume wangu.
Okay.
Kisha baadaye nilivyoendelea kunani, akaja yule mama akajifungua. Na kwa sababu mume nilimuuliza alikataa, mimi ni kwa sababu alikuwa jirani yangu na mtu ambaye anisaidia kazi za shambani kwangu, basi ninyanyuka nikaenda kumsalimia. Nikabeba baadhi vya kubeba, nibeba baby show, sukari, mche wa sabuni na unga, nikaenda kumsalimia. Basi nilivyoendelea kuishi, baadaye mama mkwe akaja kutoa taarifa usiku kama kunavyokaribia kucha kama saa 11 akaja kunigongea mlango. Nilipoamka akaniuliza yeye yuko wapi, nikamsalimia, akaniuliza yeye yuko wapi, nikamwambia yeye hayupo, ameenda kwenye ulinzi wa kibanda. Akamwambia mimi nimekuja kuleta taarifa, tumepeleka mtoto hospitali anaumwa. Mimi kwa sababu na mtoto mmoja tu nikamuuliza mtoto gani? Akaniambia anaitwa Isaya. Alivyoniambia anaitwa Isaya, nikamwambia mimi anaitwa Isaya? Akasema eh. Nikasema yeye hayupo, nitakuja nimpe taarifa.
Hakukwambia huyo mtoto ni kama ni wa mume wako, alisema tu ni Isaya.
Hakuniambia kama ni mtoto wa mume wangu.
Ndio.
Asubuhi kulivyokucha mimi nilienda kibandani nikampa taarifa mume wangu ya kuwa mama amekuja ameleta taarifa ya kwamba mtoto wamepeleka hospitali saa 6 ya usiku. Akanyamaza kimya, hakuweza kunijibu. Nikamwambia nilikubembeleza sana kwamba najua umejikwaa, naomba hicho kidonda tufungie kwa pamoja, nishirikiane na mimi na wewe kufungia, ulinikatalia.
Akakujibu vipi?
Akanyamaza kimya, hakuweza kujibu kitu chochote.
Ndio.
Mimi nikamwambia mimi sihitaji kuuza saizi hicho kiduka na shambani siwezi kwenda, nitahitaji kula kama wanavyokula
Wenzangu.
wenzangu. Pale tukawa tumeanza kutofautiana. Tuliishi pale tukiwa tunatofautiana kwa muda, basi yeye yale akawa anaondoka anaenda ananishitakia kwa bibi zangu, kwa wazazi wangu. Basi wale wanaponifuata mimi nikawaambia, nikawa nawaeleza jinsi ilivyo. Kama alinishtakia kwa bibi, nikamwambia bibi, babu yangu mimi alikuwa anaoa sana wanawake, alioa wanawake wengi sana. Lakini je, alikuwa anafanya haya bila kukushirikisha? Akaniambia hapana, alikuwa ananishirikisha. Nikamwambia sasa mimi ili hapa ndipo hivi na hivi, yeye anafanya vitu hivi bila kunishirikisha. Akaniambia hapa anafanya makosa. Nikamwambia mimi nimbembeleza sana nielekeze kama ni jambo hilo amelifanya ili tushirikiane. Lakini alinikatalia. Akaniambia hapo alifanya makosa, hapo makosa yapo na yeye. Kila tulivyoendelea kukaa, basi baadaye siku moja nikawa nimeenda pale kibandani asubuhi sana, nikiwa nataka nifuatilie hela ya mahitaji ya matumizi nyumbani.
Ndio.
Pale ulianza ugomvi. Ugomvi ulivyoanza ule tulipigana, tulivyopigana ule ugomvi, hakuwa anajua yeye kama mimi na ufunguo. Kibanda akawa amefunga. Tulivyopigana, yeye akawa ameondoka ameenda kwa mtendaji, sijui kunishtaki. Mimi nikarudi nyumbani nikiwa na hasira, nikabeba ufunguo. Nilivyorudi pale nikachukua tu kiberiti mle mle dukani, nikasema niwashe nje ya kibanda. Nyasi zile zikawa zinagoma kuwaka, zikawa zina unyevu. Nikaingia ndani nikachota mafuta kwenye lita 10 mle, nikaanza kumwagia vile vyombo mle ndani, nikawasha moto. Nilivyowasha moto, baadaye akanipeleka ofisini. Tulivyopelekwa ofisini, wapo walioweza kumshauri ya kwamba huyo ni mke wako, usimpeleke kituoni. Kama una tatizo basi unaona wewe hutaki kukaa naye, utafanya akufanya, mrudishe kwa wazazi wake. Akanipeleka kituoni. Alipofika kituoni tena alikutana baadhi na maaskari, wakamhoji maswali, ni mke wako? Akasema ndio. Umezaa naye watoto wangapi? Akasema mmoja. Umefunga naye ndoa? Akasema ndio. Akamwambia usimjaribu kumshtaki, kumpeleka mahakamani au kumfunga, mrudishe tu kwa wazazi wake. Lile hakuweza kuwasikiliza. Baadaye tukawa ameenda amefungua faili, tukaenda mahakamani. Mimi nikakiri tu makosa niliyofanya, nikahukumiwa mwaka mmoja, nikaenda gereza la Rwanda Mbeya, nikaenda kutumikia kule. Nilitumikia miezi 10, miezi 11. Nikawa nimebakiza kama siku 11 hivi ndio nikawa natoka na msamaha wa rais.
Ndio.
Nilipotoka na msamaha wa rais, nikarudi nikaja nikakuta yeye ameoa mwanamke mwingine anaendelea kuishi naye.
Kabla ya kuendelea na ulivyotoka, maisha ya jela yalikuwaje kwako? Nadhani ndio ilikuwa mara ya kwanza.
Okay, Oya, hebu tuishie hapa kwanza. Kesho tutaendelea, tutafahamu mambo mengi kuhusiana na maisha ya jela mara baada ya Furaha Chengula kwenda kupelekwa jela. Huko jela ilikuwaje? Mchaka mchaka ni vipi? Mimi nasikia stori nyingi sana kuhusiana na jela. Kuna wale maaskari wa kiume wanatembea tina wafungwa wa kike na vitu kama hizo. Ukweli uko vipi? Furaha Chengula atatujuza hapa hapa Kifanga TV. Naomba ukae tayari, weka tu notification on ili usipitwe na simulizi hii ama kisa cha kweli kutoka kwenye ndoa ya Furaha Chengula. Ebane, uache comment yako hapo chini, weka like, share kwa ndugu jamaa na marafiki, itakuwa boom shakalaka ve. Langu jina ni Imkiki Tanzania Limited ni wauzaji na wasambazaji wa mbao aina zote ndani ya nchi na nje ya nchi. Ofisi zetu zinapatikana Ubungo, Dar es Salaam, na mkoani Njombe tupo Makambako. Kwa mahitaji ya mbao zenye ubora na mbao zenye viwango, karibu kwetu Imkiki Tanzania Limited. Tumesajiliwa na tupo tayari kukuhudumia. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye 0768 74 7652 au 0657 36 1778. Usijiulize tena kuhusu mbao, tutumie sisi Imkiki Tanzania Limited, popote tunakufikia.